Mwaka mpya na mambo mapya. Huu ni msemo uliotawala na unaotawala sana kila ifikapo Disemba, ambao ni mwisho wa mwaka. Huo ndio muda utakaokutana na SMS mbalimbali, watu wakiomba msamaha hata kama hawajakosea chochote. Lakini pia ndio muda ambao vitendo vichafu vinafanyika kwa kasi kiasi kwamba wengi hubeba mimba ambazo hawajatarajia. Vifo utawala kutokana na kulewa kupita kiasi, na kila aina ya dhambi utawala, kwa kuwa watu hujiambia kuwa ni muda wa kujifurahisha.
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe.
Kwa Wakristo wakomavu, muda huo kwao ni tofauti na vile nilivyoelezea mwanzoni. Maana huo ndio muda wa kupiga magoti na kumshukuru Mungu, huku ukimwambia kwa hisia yako ya moyoni jinsi gani Mungu alivyo mkuu na ataendelea kuwa mkuu, kwa maana kumaliza mwaka si mchezo na hata kuanza mwaka mpya pia sio mchezo.
Na kombo ya Yesu, maloba Nzambe ekokisama oblige. Amen, amen.
International Fellowship Church wanawaalikeni nyote kujumuika pamoja ili kufanya maombi matakatifu yatakayofanyika kwa siku tatu: Jumapili, Jumatatu na Jumanne, au siku ya Mungu, siku ya kwanza na siku ya pili. Na kwa Waingereza wanasema Sunday, Monday and Tuesday. Na mida ni kuanzia saa 3 usiku hadi saa 8 usiku. Narudia tena, saa 3 ya usiku hadi saa 8 ya usiku. Sehemu ni kwenye Kole Community na anwani ni 8775 West Ustick Road, Boise, Idaho 83704 au 8775 West Ustick Road, Boise, Idaho 83704. Njoni kwa wingi, manake kutakuwa watu wengi sana. Hapo ndipo utakapokutana na Pastor Sabit, Pastor Joel, Pastor Basubi, Jose in charge of administration, Mama Jonathan in charge of intercession, and Pastor Bange Rika, coordinator of all choirs, pamoja na watu wote watakuwepo. Unakosaje? Tafadhali mwambie na mwenzio, maanake kumbuka, kwa Mungu kuna kila kitu. Kwa Mungu kuna baraka, kwa Mungu kuna furaha, kwa Mungu kuna faraja, kwa Mungu kuna nguvu. Njoo, sogea karibu, ili Mungu akupatie nguvu za kipekee kwa ajili ya kuikaribisha mwaka 2020 na kuiaga kwa amani mwaka 2019. Hili si la kukosa.